Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Katika mambo ambayo yanaongeza mapenzi baina ya waja na yanaongeza mapenzi baina ya jamaa na ndugu mbalimbali, iyadatul mardha, ni kutembelea wagonjwa. Naam, itakapokuwa mmoja katika sisi amepata ibtila, amepata mtihani wa kupata maradhi ambayo Allah mtukufu amempa mtihani huo katika maisha ya dunia, basi tujitahidi kumfanyia muwasaa, kwenda kumfariji kwa kumtembelea na kumtajia mambo yaliyokuwa ya kheri, na aone ya kwamba sisi kama ambavyo tulikuwa pamoja wakati wa afya yake, pia tuko pamoja naye wakati wa maradhi yake. Na hili lisiwe ni mwanzo tu wa maradhi yake, halafu baadaye tukakata ikawa hatumtembelei, hatumuoni, au kumwacha na kuacha kumsaidia kwa muda ule ambao yeye ataendelea kuwa na maradhi. Kuachilia ya kwamba kumtembelea mgonjwa ni katika haki za Muislamu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameziweka katika zile haki tano au sita kama ilivyokuja katika riwaya kwamba ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Basi vipi itakuwa baina ya ndugu Muislamu na Muislamu mwingine? Kama mnavyojua hiyo ikhwa al-akarim kwamba jirani Muislamu ana haki zinazokuwa tatu: haki ya ujirani, haki ya Uislamu na haki ya ujamaa. Na inawezekana mtu akawa na haki mbili, haki ya ujamaa na haki ya Uislamu, na inawezekana mtu akawa na haki moja, haki ya Uislamu peke yake. Kwa hivyo ndugu akiwa yupo karibu amepata haki mbili ambazo zinazidisha ule uzuri na kuzidisha ile haki ya wewe kumtembelea katika maradhi yake. Ziada ya haya ni yale malipo makubwa kabisa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyataja kwa wale watu ambao ni wenye kuwatembelea wagonjwa. Bila shaka imekuja katika baadhi ya riwayati kwamba mtu anayetembelea wagonjwa akaenda, basi atarudi hali ya kuwa yeye mwenyewe amesamehewa makosa yake. Ziada ya hayo kwamba pale utakapomtembelea ukamwombea dua Allah mtukufu amfanyie wema, basi Allah mtukufu anarejesha yale uliomuombea, kwa vile vile pia anakupa wewe. Umemwombea siha, basi Allah mtukufu pia anakupa wewe ile siha na kuendelea. Ziada ya hayo kwamba mtu ambaye anaumwa na alikuwa ni katika wenye kumtii Allah subhana jalla jalalu, basi anakuwa katika wakati ule ni tahur, ni msafi. Allah anamtakasa na kumsafisha na kumnyanyua daraja, na dua zake bila shaka zinakuwa makbuli. Faltamisu hadhihi albaraka, basi tutafute hizi barakati, wa hadhihi alfawaid, na hizi faida kubwa zinazopatikana katika kuwatembelea wagonjwa, lakini katika kuwatembelea wagonjwa walio ni jamaa zetu hasa. Tunajua wapo jumla katika jamaa zetu wapo ndani bisanawati, kwa miaka wanaumwa. Wengi katika watu hawatembelei kwa sababu tu wanajiona wao wana siha na afya katika maisha haya. Tusiwatupe, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, na tujue kwamba kama tadinu tudanu, kama unavyofanya na wewe utafanyiwa. Barakallahu fikum, faidika na mauidha.